Sawa, nimekuelewa. Naomba unieleweshe kuhusu Johari.
Nilishakwambia Johari ni mtoto wako.
Lakini uliniambia mwanangu alishakufa.
Miriam, Lugodisha ameenda kwenye himaya ya majini kumfuata Johari aje apambane na Rahma na bibi yako.
Hata salamu hakuna. Kwa hiyo ndo umefundishwa kufika kuongea shida yako?
Amani iwe kwako.
Na kwako pia. Wewe ni mtu mzima kabisa, unajielewa kweli wewe?
Samahani, nilipitiwa tu. Nilihisi ningeanza na salamu, naweza kusahau ninayotaka kusema.
Sawa, unaniambia nikusaidie nini? Dada Rahma, unaweza kwenda.
Nataka nikupe umbea kidogo, lakini sio rasmi. Ehe. Mbwa mwitu wameungana na majini kuja kupambana na Bibi Rahma. Upo?
Wacha we. Ehe.
Kwanza naona kama wanachelewa hivi.
Kama nawaona hivi Bibi Rahma na Rahma. Wao uogope.
Lakini haya ninayoyasema yasije akafika popote, kama unavyojua, akiyapata tu mapesa yameshampata Bibi Rahma.
Hilo liko wazi, wala hata sina kipingamizi.
Yangu macho na masikio.
Ni hatari.
Natamani sana kuendelea kukaa hapa.
Kwani unaondoka? Wewe asili yako ni hapa.
Pia unatakiwa utufundishe na sisi. Unaonekana una nguvu za ziada kuliko sisi.
Sio hayo tu, kumbuka tuko wote mwanzo wa safari mpaka mwisho.
Nafurahi kwa ukarimu wenu, pia mnanionyesha mnanipenda. Naomba niwaahidi jambo. Naondoka na mjomba wangu kurudi kwenye kijiji cha Iluluma. Naenda kuwasaidia wanakijiji wa Iluluma. Baada ya hapo nitarudi kuishi hapa hapa.
Hata sisi tunatamani kuongozana na wewe kukusaidia. Tutajaribu kuongea na Mwanjiwa ili twende pamoja na kurudi pamoja. Au unasemaje?
Ni kweli, inabidi tuongozane pamoja.
Asanteni sana kwa kuonesha mnanijali. Watawala wa Iluluma wana nguvu sana. Mnahitaji nguvu za ziada kukabiliana nao.
Ana nguvu sana eh?
Sana, sio kidogo.
We mtoto mzuri, nimekuja kwa mara nyingine. Unakumbuka nilikuahidi hatujamaliza?
Ndio hivyo mtawala wangu, utawala wako umekaribia kurudi mikononi mwako.
Sina hakika sana, lakini kama ni hivyo nitazidi kuombea Lugodisha na Johari wafike hapa wakiwa na afya njema.
Kwa hilo mtawala wangu, hapana shaka kabisa. Naamini utawala wako utarudi kwa kishindo kizito.
Tuombe uzima, kila kitu kinakwenda kwa muda na wakati.
Ni kweli kabisa.
Nikuombe kitu kimoja. Hapo ndani hamna maji. Kabla hujaondoka, naomba nipate angalau ndoo tatu za maji.
Haina neno mtawala wetu.
Nisamehe sana, nilikuwa sijui kukuhusu.
Nimekusamehe, ila hukutakiwa kuonyesha wenzio. Sisi kazi yetu ni kusaidia na sio kuteketeza. Naamini sasa tupo kitu kimoja. Mbwa mwitu na majini wameungana. Wameungana? Hizi taarifa umezitoa wapi? Na pesa hizi taarifa amenipa. Anasema Lugodisha ameenda kwenye himaya ya majini kumpata Johari. Hao ndo alikuwa ananiambia Mapesa.
Nimekuja mkuu, utawala wangu unataka kuchukuliwa. Majini na mbwa mwitu wameungana kwa ajili ya kupambana na mimi. Naomba nipate nguvu za kuweza kuwasambaratisha kabla hawajafika huko. Asante sana kwa msaada wako. Kuna jambo nimesahau mkuu. Mwamini anataka kutoa siri zote zinazomhusu Rahma. Inavyoonekana kuna mambo amemdokeza kuhusu yeye. Nataka Mwamini ajutie kwa kile anachotaka kukifanya kwangu.
Nakuja nyumbani kwenu, lakini bahati nzuri tumekutana njiani. Wewe ni nani na unataka nini kwangu? Mimi ni mtu mwema kwako. Nimekuja kukusaidia, kuna mtu anataka kuchukua nguvu zako. Ni nani huyo? Unahitaji kumwona? Ndiyo. Nifate. Sasa tumefika, tunaweza kuingia. Wapi? Nifate mimi.
Hivi huyu mtoto wa kike ametokea wapi?
Hata mimi sijui.
Ujue bila yeye pale sana angeniumiza sana.
Inatakiwa kuondoa hofu kama alivyosema Johari.
Kabisa, bila hivyo itakuwa anatuonea kila siku.
Ila ni aibu.
Aibu ya nini?
Mwanaume kama wewe kusaidiwa na mwanamke tena mbele ya wanawake. Haya basi, mimi ngoja nikuache.
Wakuu, naombeni mnisaidie. Nahitaji nguvu za Rahma na bibi yake. Nazihitaji sana. Nitawezaje kuichukua fimbo ikiwa ndo nguvu zake?
Unamfahamu huyo mtu? Ndiyo. Pole sana. Bibi, ulikuwa unasema kuhusu Mwamini ni kweli?
Yapi hayo mjukuu wangu?
Mwamini anataka kuchukua nguvu zangu. Nimemshuhudia kwa macho yangu.
Umeona sasa? Nilikuwa nakwambia inatakiwa kumfundisha adabu huyo.
Sasa tunatakiwa kuandaa jeshi kubwa sana, mjukuu wangu.
Sasa Mwamini atanieleza nini kilimpata Mtema Kuni? Huyo mtoto mdogo sana kwangu, hata kwenye kiganja changu hajai. Kila mmoja wenu ana nguvu za ziada. Ni namna gani anaweza kutumia? Kila mmoja wenu anatakiwa kuingia kwenye hisia akitaka kufanya jambo. Hisia ndio kila kitu. Naomba tufumbe macho.